Balozi wa GNM CARCO amefika hapa, Catherine Kahabi, habari za asubuhi.
Nzuri za asubuhi.
Njema sana, karibu.
Asante.
Naona unapiga dera.
Leo unajua ni Jumaa Kuu.
Hiyo wakuu eh?
Kwa hiyo tukimaliza kazi basi tunaenda makanisani kwa ajili ya kumbukizi ya kifo na mpaka kufufuka kwa Bwana Yesu Kristo kwetu sisi wa Kristo duniani.
Yeah. Sawa. Yes. Sawa sawa.
Yeah. Bwana Lucas, kwanza nimpongeze Mheshimiwa Mstahiki Meya wa Manispaa ya Ilala.
Mm. Ndio.
Nilikuwa nimekaa hapo najaribu kumfuatilia.
Mm.
Kwa kweli ameongea pointi moja ya msingi ambayo ni kuhusiana na swala la kutokuwa na mahusiano mazuri eti kwa sababu kundi fulani na kundi fulani mko labda vyama tofauti ama dini tofauti, yes, ama makabila tofauti.
Mm. Ndio. Mm.
Kwa hiyo ni vizuri kushirikiana pasipo kujali tofauti zetu za kidini, kisiasa na kadhalika, lakini maadamu wote tuna mega keki moja ya taifa. Anyway, moja kwa moja nianze kuwajuza wasikilizaji wa Plus 255 Global Radio, lakini pia watazamaji wa Global TV kuhusiana na habari za kimataifa ambazo zimedhaminiwa na GNM CARCO ambao ni wataalamu wa forodha from China to East Africa, yani door to door from China to East Africa, ambao po mpaka sasa kuna habari ambayo si nzuri Kenya kufuatia updates kulingana na janga hili la corona.
Sawa sawa. Mm. Mm.
Wizara ya Afya nchini Kenya imetangaza mpaka sasa vifo vimefikia watu 7 ya baada ya kifo kingine kuongezeka, na mpaka sasa jumla ni watu 7 ambao wamefariki na ugonjwa wa corona huko nchini Kenya.
Mm. Da.
Lakini pia idadi ya walioambukizwa virusi hivyo tangu vilipoingia sasa hivi Kenya imefikia 184.
Mm. I said, ah.
Kwa hiyo hali si nzuri.
Pole sana kwa wenzetu, majirani zetu.
Yes, na tunatoa pole kwa Uhuru Kenyatta, rais wa Kenya, lakini tunapongeza jitihada na namna ambavyo tunaona wanapambana usiku na mchana kuhakikisha wakiwa salama ama wananchi wa taifa hilo.
Mm. Mm.
Lakini pia tunapongeza na sisi serikali yetu ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kupitia Wizara ya Afya.
Mm.
Tumeona hata jana Waziri Ummy ameweza kuongea na ametoa wito kwetu kwamba inaonekana sasa hivi virusi, sawa tumeitikia mwitikio mzuri wa kunawa, lakini virusi sasa hivi inaonekana vinasambazwa zaidi kwa mfumo wa njia ya hewa.
Mm. Ndio.
Kwa hiyo na hata tumesikia kwamba itafikia hatua sasa mtu ukitaka kutoka inabidi uvae maski hasa unapoenda sehemu ya misongamano.
Mm. Mm.
Lakini pia tukiangazia Uingereza, tunaona habari kidogo ni nzuri kwake Waziri Mkuu Boris Johnson.
Kabisa. Mm. Ndio.
Sasa ametolewa ICU. Tunaona alikuwa na hali mbaya na waziri huyu mkuu wa Uingereza Johnson ametolewa ICU na sasa yuko chumba cha wagonjwa wa kawaida, lakini bado anaendelea kupatiwa matibabu kwani bado ni mgonjwa wa ugonjwa huu wa COVID-19 ama corona.
Mm. Mm. Sawa.
Na tunaweza tukachukulia mfano ama kuna la kujifunza kupitia waziri huyu. Ni miongoni mwa viongozi duniani wakubwa ambao walikuwa wanaonekana wanafanyia mzaha ama kuchukua hatua, lakini mpaka ameweza kupata.
Mm.
Lakini ombi la wengi ilikuwa ni kuomba Mungu amwepushe na kifo ili apone aweze kuwa shuhuda kwa wengi kwamba jamani, inabidi tuweze kuchukua hatua, janga hili ni kubwa.
Mm.
Kwa hiyo kuna mengi ya kujifunza kupitia kwa wenzetu Kenya, lakini pia hata kwa wenzetu huko nchi za Ulaya.
Sawa sawa.
Yeah. Lakini moja kwa moja niweze kuwajuza yale ambayo tunafanya sisi kama GNM CARCO, hasa katika kipindi hiki kigumu cha janga hili la corona.
Mm.
Sisi tumekuja na njia mbadala na tunatoa huduma ya kama kawaida na kuendelea kuinua uchumi wa mtu mmoja mmoja na mmoja, lakini familia kwa familia, lakini pia mwisho siku taifa kama taifa kwa ujumla.
Mm.
Kwa hiyo sisi ni wataalamu wa forodha, tunasafirisha mizigo kutoka China kuja Afrika Mashariki kwa usalama zaidi, kwa haraka zaidi na kwa uaminifu mkubwa sana, sisi kama GNM CARCO.
Sawa. Mm.
Kwa hiyo unachotakiwa wewe ni kuwasiliana na sisi moja kwa moja ofisi zetu zilizoko huko makao makuu ya China.
Mm.
Tuko wilaya ya Baiyun, Guangzhou kwa China, ambapo ukiwasiliana na sisi ukatuambia bwana, mimi naitwa Lucas, niko zangu labda Njombe, nataka mzigo wa aina fulani, sisi tutajua, tutathaminisha mzigo wako ni hivi, tutapeleka gharama zetu.
Mm. Ndio.
Kwa hiyo sisi tutakuwakilisha wewe ukiwa uko eneo lako, kama uko popote pale Afrika Mashariki. So sisi tutaenda sokoni, tutanunua mzigo, tukishanunua mzigo tutaukagua pia mara mbili, tutakagua before kununua na baada ya kununua, maana tunajua kuna packaging kile zile wengine Kuna wengine wanakuwaga si waaminifu, lakini sisi tuko makini.
Sawa. Mm.
Lakini baada ya hapo tunafanya packaging vizuri kabisa, tunakufungia mzigo wako vizuri na tunausafirisha kwa haraka kabisa na kwa usalama zaidi. Lakini pia mwingine anaweza akasema, oh, mimi nataka niwasiliane na nyie lakini siwezi kufika China.
Sawa sawa.
Tuna namba za simu, lakini kwa wewe ambaye uko hapa Tanzania ama uko hapa jijini Dar es Salaam, unaweza ukafika eneo la Kariakoo pale Msimbazi. Tuko opposite na Azania Bank. Ukifika pale Azania Bank utaona tuko na kituo cha mwendo kasi, basi utaona kuna jengo kubwa la Simba Sport Club Building, tuko pembezoni hapo. Tuko floor ya 3. Ukifika pale tutakupa maelekezo, tutakushauri, lakini sasa hivi ni wakati wa kuweza kutoa mawasiliano ambayo yatakurahisishia wewe namna gani ya kuweza kupata huduma zetu ama jinsi ya kuweza kuwasiliana na sisi.
Sawa.
Basi kwa wewe ambao utataka kuwasiliana na sisi moja kwa moja huko China, Baiyun, Guangzhou, unaweza ukatupigia ama ukatu WhatsApp kwa alama ya kujumlisha 861382972152 7 au alama ya kujumlisha kwa maana ya plus 8613826419 690. Lakini kwa wale ambao unataka kuwasiliana nasi hapa hapa Tanzania, unaweza ukatupigia kwa 0677 066551. Narudia tena kwa sababu tumeweka namba hii moja, 0677 06 6551. Ama unaweza kuwasiliana nasi kwa barua pepe, yani GNM Cargo, gnmtrading.com, au gnmtradeco@yahoo.com. Kwa hiyo hata Mheshimiwa Mstahiki Meya wa Ilala nimekuona hapa. Unaweza tunaona umetoa hapa kwamba changamoto viongozi mnasimamia kazi zenu vizuri, lakini supplier wanaoangusha jamani. Hebu njoo sisi GNM Cargo tutakurahisishia kwa sababu sisi pia ni wazalendo, bahati nzuri ni wazao wenyewe, lakini tumepanuka tu, Mungu katujalia. Yes, mpaka tunafanya kazi, tunapanua kampuni zetu na kadhalika. Wewe njoo wasiliana na sisi, sisi tuna supply, tutakuletea mizigo tukitaka chochote, yani ukitaka chochote kwa ajili ya kuweza kusaidia wananchi wako, GNM Cargo ipo kwa ajili yetu. And so any questions so far? Maybe Lucas?